Yo, ladies and gentlemen, guys, kwa sisters wagwan kutoka kitaa chochote ambacho ulipo. Leo nipo mtaani. Yes, nimetoka kwenye vile visofa bwana. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kupa details zote ambazo zimeweza kuhappen kwa upande wa mastaa. And guess what? Leo ndani ya profile ya selfie, ladies and gentlemen, tunao bonge moja story ambayo inamhusu mtu mzima Diddy, Sean Combs Diddy. Yeah man, as you know, sasa hivi yupo katika kifungo chake, anatumikia kifungo kutokana na makosa ambayo aliweza kuyafanya ya kusafirisha watu kutoka jimbo moja kuelekea jimbo jingine, alafu anasafirisha watu kuhusiana na issue nzima ya kwenda kufanya michezo ya ngono. Ndilo jambo ambalo likamsababisha kuweza kupokea miaka 4 ya kuweza kukaa nyuma ya nondo. Guess what sasa, ladies and gentlemen, hivi wakati wewe ambapo matatizo yanakukuta ndugu yangu, naomba tu nikuulize, ni kitu gani cha kwako ambacho kitabaki kama msaada kwako? Yes. Sasa wakati ambapo mtu mzima Diddy yupo gerezani bwana, moja kati ya kitu ambacho kipo kama msaada kwake sasa hivi katika kuhakikisha kwamba bills mbalimbali zinaendelea kuweza kulipwa, naomba tu nikwambie ni kuhusiana na issue nzima ya private jet yake. Ladies and gentlemen, guys, kwa sisters, huyu ni moja kati ya mshikaji ambaye anamiliki private jet yake ambayo kwa jina bwana, hii inaondoka kwa jina la Gulfstream G550. Hii ni bonge moja ya ndege ambayo ina umaarufu wake fulani vile kinoma noma, black fulani hivi imepoa. And guess what, baada ya mtu mzima Diddy kuweza kuhukumiwa kitaa kile pale cha mwezi Oktoba, sasa kuna mambo mengi sana hapa ambayo yameweza kutokea ambayo kwa kupitia hii hapa ndege ndugu yangu imeweza kumsaidia mtu mzima Diddy. Cha kwanza kupaswa kuweza kujua kuhusiana na issue nzima ya hii hapa ndege kwamba right now inamilikiwa na moja kati ya kampuni ambayo inakwenda kwa jina la Silver Air. Mwanzoni hii ndege iliweza kusajiliwa chini ya moja kati ya kampuni ambayo anaimiliki mtu mzima Diddy ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Love Air LLC. Na sasa hivi mpaka ambapo tunazungumza ni kwamba imekuwa ni moja kati ya ndege ambayo tayari ipo katika issue nzima ya kuweza kukodishwa kwa ajili ya kuweza kusupport kuhusiana na issue nzima ya haya matatizo ambayo yanamkumba mtu mzima Diddy Combs Sean. Yes, naomba tu nikwambie kama utahitaji kuweza kupata issue nzima ya kukodisha ndege ya mtu mzima Diddy, basi itakupasa kuweza kulipia dola 100,000 ndugu yangu za Kimarekani, ambazo ukizileta kwa kibongobongo bwana ndugu yangu ni pesa ndefu ile kinoma noma. Tunakadiria kuhusiana na issue nzima ya kitu kama milioni 242. Yes. Kwa sasa kama una milioni 200 yako fulani hivi na unataka kuweza kuchukua jeti ya mtu mzima Diddy, basi una kila sababu ya kuweza kuvimba nayo. Sasa hivi Mnyamwezi yupo nondo, lakini kwa kupitia jeti yake ndicho kitu ambacho kinamuingizia mtonyo mpaka right now. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo tuna bounce leo ndani ya profile, ladies and gentlemen, guys, kwa sisters. Massive shout out mengi sana to my cameraman. Huyu anaondoka kwa jina la The Don, ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza ameweza kujoin na sisi hapa katika bonge moja team ya selfie. Mimi ni Daddy Father of Six Babies Kelvin KO. Kwa stories nyingine, ladies and gentlemen, guys, kwa sisters, tukutane tena kesho. Mtu mzima Sharks 24/7 bado anakuja na mastori kibao kuhusiana na issue nzima ya issue gani ambayo inaendelea mtaani. Ladies and gentlemen, say what? Poa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.